I'm your girl Makena, and today we have an amazing, amazing duo. No, it's a couple. They are one, so it's not a duo. It's a one. Okay, I don't know what to say, but anyway, wadau, it's two in one.
It's two in one.
We have the amazing Aggie the Dance Queen and her boo.
Hey, yo, what's up, guys? This is choreographer Oscar Mwalo. Thank you guys for being here.
Hi, hi, Aggie.
Hello, hello, guys. It's your girl Aggie, the dance queen, dancepreneur, choreographer, trainer, and a mom to be soon.
And congratulations, Mama.
Thank you so much.
All right, sawa sawa. Let's start with the easy ones. Kwanza mko comfortable.
See the ones.
Kwanza mko comfortable. Aya. So we want to know a little bit about you, like individually.
Yes.
Where was Oscar brought up? And yeah,
Like where I was born and stuff.
born and raised there.
Oh, okay. Oscar is born and raised in Kisumu, Kisumu Massive, watu wa Ngege. And my journey for dance started way back when I was still in what primary school. Yes, actually in church, I used to do these musicals, chorals, whatever, for Christmas. Then in primary school, that's when I realized I could dance. I had talent in dance, acting, and blah, blah, blah. And then went to high school, Kisumu Boys High School, big up. And after that, I pursued it as a career now. Yes, so for now, I've been dancing for, professionally, I've been doing this for 15 years. Na usiniulize miaka yangu.
Tuuliza tu Aggie.
Mtauliza Aggie, never ever.
Did you always want to be a dancer?
Yes, actually, you know what? The funny thing is, I knew I wanted to dance, but I didn't know I would do it as a career because I wanted to be a pilot when I was young. Naona zile ukiulizwa, what do you want to be? I was either I become a doctor or a pilot. But I know I said it because you know our parents, how they were. Yes, so you had to say something like a pilot, doctor, blah, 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 then now you'll be respected. But deep down, I knew I had passion for dance. Yes. Started way back. There was this, what was it called? There's a radio station, it was called Metro FM. They used to play some good music from 10 a.m. to 12. I used to dance for 2 hours without knowing I could do it for a career.
Yeah.
Yes, but I really loved, and I think I'm happy where I am.
Yeah.
This is my career.
Yeah.
Yes.
And in campus, what did you pursue? Na ulienda gani?
Hapo nilienda kidogo nikatoka, nilipitia Strathmore kidogo na nilikuwa nafanya music lakini yes.
Eh? Yeah. All right.
Na kahepa.
Then mbona ulihepa ngoja?
Ah, hiyo hapana.
Hiyo hapana.
Hiyo hapana.
Hiyo tuna pass.
Hiyo tutasema siku ingine.
Aya, no problem. Aya, Aggie, give us a little background check on you.
My journey, I think, started in, let's say, Eastern. I'm a Meru, for those who don't know. Just like you.
Yes.
Yes. Majina tu zinatel, yeah. I was dancing nikiwa mdogo, but those tukombe kidogo kidogo here and there, kushinda hapa na pale, but I didn't know I wanted to be a dancer. That is not a career that I thought I would choose. I've always wanted to be a news anchor, apparently. Yeah. But I think niko kwa same industry. So, to cut short, long story short, high school nikaenda Mahiga Girls. Big up. Yes. Nikapita, nikaenda KU to pursue Bachelor's of Science in Biology. Something way different with what I'm doing right now. But somehow ziko mahali zinagongana kidogo because biology, it's all about morphology ya mwili and stuff. Dance is still the same, muscles and stuff. Yeah, and I think that is my short career story. And in fourth year KU, that is when I realized, tukiwa long holiday, I think, why don't I go and audition at Sarakasi Dancers? At least ndio nisi waste your time yote, your 6 months. Because I think we were on strike and things were really, I think, bad, and guys needed something to relieve your stress yote. So that is how I ended up coming to Sarakasi, auditioned, and nikachukuliwa. And my journey started growing pole pole from what I learned from my teachers. And actually, Oscar was one of those people who pushed me to grow. Alikuwa ananifunza to routine hapa na pale.
Girls.
Girls, yeah. Yes, by then we were not dating. Then we were just friends and stuff. But somewhere along the way, vitu zika click.
I think he felt I was the right person for him in the industry.
Mwambie I love you.
Nani alisema I love you first?
No, let me tell you something. What happened was when I came for auditions, these guys were dancing like I was like, man, sitawaifika hapa. And in campus, kuna zile slang you guys use to compliment someone. And in KU then it was like, mtu akifanya kitu uko zile like, whoa, I love you, I'm in love. So that is what I complimented. Not that I said I loved him.
No, no.
Manzi, hiyo time alikuwa anakaa
In that way.
Eh?
Ene.
Unataka kuchoma.
Pole babe, asichome. Is a joke, but I complimented the dance. Nilikuwa nasema napenda vile ana dance. But to him I'll interpret like nampenda. But maybe it was something that was it was futuristic. It was a prophecy. I'm just trying to say,
Just say it. You shot your shot.
yeah, Rahia, that's a lie. Anyway, yeah, long story short, tuko hapa, we still dancing. And dance is our life and dance is what we want to do. We've now tried to diversify it, not only dancing and performances, tunafanya choreography pia. We also doing wedding, like receptions zile, kama unataka kudansia be wako, we're here for you. Tunakupea hizo lessons, eh? Kama ni kutrainiwa, kutrain watoi, we also do that. So that is, we just broadening our spectrum when it comes to dance.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So already mshatuambia where you guys met. So how here?
Yeah, we met here.
Oh, hapa penye tuko actually.
Yes. Hapa
Yes.
So hapa kuna memories mingi sana.
bali tuko.
Sana.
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 Sana, sana, sana. Yeah.
So when did all this now start? Like the love side of you, like the love story, where did it begin?
Hebu muulize juu yeye ndo ananiekelea.
Haya. Anasema you started it.
Manze.
Shoot a shot.
Okay. No, after she started it, after she started it.
Kwani ni kesho? 22. 22.
So there's a concert that we were doing that was going around the country. I was the chief choreographer. It was called Niko na Safaricom Live. It was for Safaricom. So we were working with so many artists, and I was the chief choreographer, so I had a lot to do. And by then, she was one of the dancers who had been picked to perform for the artist. And then, okay, short story, or long story short, short story and sweet and long and story.
Long.
And so I was a bit overwhelmed with the work. Then I was looking for somebody to do for me costuming for the artist and for the dancers, for the band, for the whole crew. Then I knew she was interested in doing fashion and blah, blah, blah. So I just approached her and asked her, are you willing to do so and so? And she took the job, and the job was marvelous. So that's how it started. Then now I knew this is somebody I could keep close to me because we were working together to make a product, you understand? Yes, so after that, I think we traveled all over the country. She was doing her job, and Safaricom was very happy. Our client as well, Kijiji Agency, was very happy with the work. So after it ended, we just decided, si ukuje nikufundishe privately na pia tufundishane.
Aya, aya.
Yeah, then tukaanza kufundishana dance, tunafundishana mchana kidogo, jioni maybe date, maybe ice cream, maybe nini. Then we just found out, okay, personally I found out that ni mtu naweza kaa naye. Unajua the most important thing ni ku realize that unaweza kaa na mtu, because kila mtu ni mtofauti, sisi wote tuko na faults zetu na strengths, but kama unaweza pata mtu unaweza kaa naye with her faults na his faults, then you're good to go.
Yeah. Yeah.
Yes.
When did you say yes? Officially?
Hiyo swali, my God, we've tried. Suit after answer hiyo kitu mpaka wa leo.
Yani iliflow tu.
By that ili flow.
Walai iliflow.
Kaliflow.
Yeah, ili flow.
Kaliflow, kaliflow.
Kaliflow.
I don't really remember when, but what? Hiyo swali tu. Sisi wenyewe ukaa kwa nyumba mpaka tunaulizana, when did this all happen? Because it came so naturally that you realized like, wakati he's not there, na feel siko sawa. Una feel ukienda kufunzwa dance na mtu mwingine uko zile, aingi, aingi.
It's not happening.
And then he was the person who pushes. He used to push me because that is what I wanted. I wanted someone who would tell me, simama, shika hii routine, na hakuna in between. You know, others are like, wacha niache, atashika at her own time. But the way he was pushing me, and he still does until now. And he was one of the people who believed most in me.
Yes, let me say that.
When nobody did.
When
Oh.
nobody did, yeah. When nobody did, yeah. Let's say that, yeah. And from there, I think love will come too naturally, and you're still growing. Si ati tuko perfect, si uchapana most of the time.
I sana.
In terms of kukosana, si kuchapana.
Mbaya.
Dodge, dodge sahani, dodge.
No.
Dodge kikombe.
Sasa unajua ma kung fu moves ziko tu hapo anyway, we don't fight ile physically, but of course we have different perspective of he has what he wants and I have what I want.
Mm. Yeah. Yeah.
Na before to agree, what? Inakuanga mlima.
Eh.
So it's either we come up with a formula of saying, okay, I might tell myself Aggie nyamaza, because I'm very competitive. I'm the firstborn. He's the firstborn. So hizo vitu mbili kushikana inakuanga ni moto. So mimi, I always have my way of how I want my things to be run, and he also has his own way.
Yeah.
So before to agree, tumeita hadi paka meeting. Kamini, guys, let's have a discussion.
What do you think?
What do you think?
Uh-huh.
But at the end of the day, we realize there's something we need to achieve. So pride, ego kando, and let's focus on that.
Yeah.
That is always the way we have been surviving and working.
Yeah.
Na pia kukumbuka what always brought us back together.
Together.
Yeah.
And the dream, the ultimate dream and
Yeah.
But then unajua tujai share story yetu of how we met ever.
goal that we have.
This is the first time, 2022.
This is the first time.
First.
Hapa kuna kwa tuna exclusives.
Yes.
Uh-huh. Aya.
Hata mi nimeuliza mahali nili grow up, I'm like, hey, how? Mpaka nimeanza kuthink, by then nili grow up aje? But thank you for that memory.
Karibu, karibu. Haya, so did it get to a point where now people started blaming you of being biased? Because of course, ukipata opportunity, kama chief dancer, wherever you get, kuna opportunities tu zinajileta za we need 5 dancers, we need 1 dancer. So of course, kuna ile tu preference of course, kidogo tu, heart yako tu inataka tu kila wakati yeye akue hapo.
Akue.
Did it get to a point like that as in?
No, it and I'm trained on the side. So I made sure she was the best, you get. And when we were doing like auditions, normally when we do auditions, it's not, I'm not the one who picks people, you understand? Me, I'm a choreographer, so I'll wait for a panel to pick people, then they bring to me. So that panel, always when they pick, she'll be among the first ones to be picked. So she was top. So I've never been biased. And she know, she cannot even allow me.
Yeah.
As in, pia ego zetu ziko tu hivyo na nini zetu, personality ziko hivyo. We cannot do that because if you want to make an industry out of this dance, lazima tukue pia tuko fair.
Yeah.
Yes.
Na trainees hawakuwahi kuambia, Aggie kidogo tunaona una favoriwa sana like the rest. Of course kuna ile misunderstanding, wana misjudge. Mbona Aggie kila wakati penye uko lazima tu atakuwa. Of course they don't understand she's like the best because they also believe they're the best. So ulifika ile point wasi wanaanza kuambia, "Hey, Aggie, ah ah."
Hey, sana. We.
How did you handle that?
We. I think kukua na so many negative friends, let me not call them friends, colleagues, ndio ilini push to be who I am.
Quote.
Because then you get to work alone. Like you need to, unajitegemea. Ile unajua kama choreography imetengenezwa, there is no one who will want to come and tell you twende pale kando tupitie. No. So lazima wewe mwenyewe ujitegemee with your akili, kila kitu mwili ni yako. So you have to train extra so that usikuwe kwa ile situation like muone sasa alikuwa na ona sahi hauna. And me by the way, I hate negativity. Mimi by the way, kufail is one of the things that I don't like in my life. So I have to prove to myself that I can do it. And that is how, I don't want to say I'm the best, but that is how I worked my way.
You are the best.
I am the best.
You are the best.
Oh. Uh-huh.
See, that is why I love him. Yeah, that is how I worked my way to be who I am.
Yeah.
So hata wakiongea, I was like, you guys, it's fine. Keep talking. Keep talking. That is what is making me grow. Because the minute you feel you have no one to walk out naye kwa hii mlango, you realize, wait, badala mimi kwenda home at 2 o'clock, why don't I stay back around 6 and work on myself? And that has always been like the ultimate goal. I'm a loner, apparently. Napenda kukaa peke yangu.
Introvert.
Yes. So it's something that never really bothered me, but it's something that I used as a stepping stone to be who I am. And to make it clear, he has never been in a judging panel.
Never.
Yenye ninaingia as an auditionee, if there's something like that.
Yeah.
He has never been kwa hiyo panel. And by the most of the things that we've done ni a totally different, as in panel ndio iko hapo inawajudge. So ukiingia ni watu tu unaonanga kwa TV, ama ni mtu hata ushaisikia but you don't know, ama ni wase wametoka nje, like directors different ndio wamekaa pale. So you have to give your all, ukijua hapa ni mimi na mimi peke yake. There is no one who is coming to kutetea. Hata wale wanakujua hakuna mtu atakutetea.
Yeah.
And I think that for an industry it's something that makes hata artist akienda pale nje, especially dancers, una feel I don't have to rely on people knowing me for me to prove I'm the best. If I'm the best, I'm the best because nimework and this is who I am. And you guys, if you don't pick me, it's fine. If you pick me pia, I'll prove that is why you guys picked me. So isikuwe ni ile ya kuna favorism ati oh huyu hapana. There was never that. There was never that from his side. And from the word go, it was all about working.
Yeah.
And I think I've had favor all along my life.
God's favor.
Exactly. So hiyo ndo kitu as in inaniita nini? Itaita nini? Inani boost kwa life.
Yeah.
Yeah. That's all.
Yeah. Alafu, Aggie, we know you as Aggie the Dance Queen. You're your own brand. Acha nikuulize, how did you like you guys work together and at the same time kila mtu ni brand yake? Like Oscar is known for Oscar, Aggie is known as Aggie the Dance Queen. As you get it. Hamjulikani Aggie wa Oscar ama Oscar wa Aggie. We know you as Aggie the Dance Queen, but still mkakuja together and you are a force to reckon with in the dance industry, especially kwa TikTok. How did you TikTok as in kila mahali, but TikTok pia may blow up, honestly.
TikTok. Vile tuna struggle TikTok.
Hey, may blow up by the bande muangalia because jiplugini kidogo.
Aggie.
Oh,
By the way, ako by the way ako na followers sijui wawili.
Ayuko? So ni yako.
I think ni mimi peke yake
Ni
mimi siko.
namfollow. Huyu hayuko active, anilipe.
akulipe marketing.
Yeah, Aggie the Dance Queen, TikTok, YouTube, kila mahali Aggie the Dance Queen, hata Facebook.
Kwanza kuja YouTube sana sana.
YouTube. Eh, no, right, ndio? Please come to YouTube.
Wakuje
Haya, but before ngoja, how did you make sure that ame stand out kama brand? Wewe mwenye ulikuwa na mfunzo, ungetaka of course ungemfunika kwe. Kila mtu akienda kila mahali you're the big name and you know what I mean?
nikuwe the biggest. Yeah, I think wacha nionge as a trainer ama as a teacher, saa zile unafundisha mtu, you always want the best for them, si ndio? So unamnurture ndiye aweze kuwa his or her best. So ikifika hiyo point ya anafaa kublow up, hakuna haja kumkanyagia. Unajua unamwacha na spread wings zake ndio pia yeye ajue ABCD about the industry. Na kitu ingine pia ni I'm also a youth trainer na training youth kwa hizi mambo za entrepreneurship nini, as in soft skill part of the art. Sio kudance tu. Where how you use that dance to earn income for economic
Purpose.
purposes, for economic purposes and social purposes as well. So ni kitu mimi sikuwa na feel by the sijawahi feel ati either amegrow kuniliko ama maybe mimi ningechukua credit then nikuange watu wanasema Aggie wa Oscar and all that, but sijui, I think ni kitu maybe because tunapendana, but pia as a professional, as a teacher, ni kila mtu lazima agroishe brand yake.
Yeah. Genuinely.
Ukishafundisha mtu, mwache agrow. Unajua akigrow, by the mtu ukifundisha mtu na grow, pia una grow. Yes.
Aggie, what can you say about that pia? How did you like stand out as a brand at Tuko under someone that you guys like are together together?
What? I think alipea the brand so much of his time. Yeye ndiye baadhi amegroisha hii brand. Si Aggie. So what can I say? Natafuta words at the same time nahepa machozi. Anyway,
Oh.
he gave so much of his time to Aggie the brand. Because mimi by the way, ningeulizwa ni manage brand, singe manage. 'Cause mimi naye na my feelings na my emotions niko tu hapo. Leo nikisikia sitaki kupost, sitaki.
Staki.
Nikisikia leo sitaki kufanya video, sitaki. Of which is not good for business. It's not good for a brand.
It's not.
And he keeps telling me, lakini ile tu si unajua tu ma first born. Kichwa ngumu kaa kitu ingine. Anyway, yeah.
By then kichwa ngumu sana.
I think he has sacrificed his brand for my brand.
That is what I feel. And saa hii tunajaribu kupush brand yake. Right?
Mimi naona tu kuja hapa katikati, acha tu no.
Tiare. Ndio? Hebu nirekodi nikilia.
This is too beautiful. It's okay, mama, it's okay.
So,
What?
Take your time.
2022 nimeanza na machozi.
Beautiful. Tears of joy.
Oh my God.
At least is a pain.
Sema unabebanga hii kitu every day.
nabebanga kila siku.
For why? For who?
Na si hivyo tu.
You saw this coming.
He knows. He knows.
He knows.
Yeah.
It's beautiful though.
Yeah, and yeah, trying to push his brand right now, trying to sasa mimi sasa ndio nampush. Namwambia saa hii boss, hebu post. Because we have no one who manages our brands. By the way, sisi we do it alone. Sisi wawili. So it's my responsibility for now to remind him now, I think Aggie mahali yako, she's okay. Now let's try and push your brand. And him, he has really nitasemaje, amejimask kwa ile I'm the teacher, so you're the student, ama I'm the trainer, you're the student. And at the end of the day, if credit will come, it will come, but sitafuti.
Yeah.
And that is selfless, right? Aya. Nimeacha.
Ah, okay. Haya, Oscar.
Yes.
Sasa tukuje kwako. What was the first video that you shot together? Can you remember it? But tunaweza taenda TikTok. Uko na bundles?
Yeah, remember.
We can like go and watch it.
Mi siko hata TikTok.
Ah, huko.
TikTok. TikTok was not even the first video we shot.
Which one was it?
What? The first video we shot, me and him, tulikuwa tumeenda training fulani wa Safaricom. Do you remember? Tulikuwa tuna train watu wa Safaricom.
Wanaume na kukumbuka haki.
Najua, najua.
Tulikuwa tuna train watu wa Safaricom kudance. That is the first video we shot, me and you.
Oh, yes.
And then it's not that like we were really
We were just having fun. We were training some of the workers, staff for Safaricom.
yeah.
Then apparently they were getting late. So we decided, why not? Why not? Then we just started jamming. Kuna song fulani ya Kinaija, niseme Kinaija ama Eriko atatukujia.
Kinaija. Ah, achana na Maria.
Ya Kinaija. Ya Kinaija, it was playing. It was very nice. Then we just started jamming. Then akajoin. Then tukagundua, by the way, this thing is working.
Takorio.
First of all, we were contented with what we had before we even put it out there. Yes, si wenyewe tulipenda. Mpaka I think hiyo video bado inakuanga mahali kwa Google. Ile Google kusave inaitwa nini?
Ile Google Drive.
Drive. Hiyo.
Mtatupea tuonyeshe kwetu. Exclusive.
Sijui kama taipata.
Tutaitafuta, hata sijui nani ako nayo.
Amwezi pa oh, okay.
Ni wewe ama ni mimi?
Sijui, manze, it's long.
Okay, anyway, we'll look for it. But that was the first video we shot together.
The first one.
Yeah.
We never posted it.
Yeah, because then I think hatukuwa tunachukua social media that serious. Sorry, to be honest, kusema ile ukweli. Ilikuwa sisi just dance, post it. If you get 5 likes, it's fine.
Yeah.
It's fine, yeah.
Yeah.
Lakini babe, uliingiaje TikTok? When did you get to TikTok, by the way? Ulifungua account lini? If you can remember. Around when? 2020, 2021, 2019?
Nilifungua siku gani? 2019, right?
I think 2019.
Yeah. Na 2019 haikuwa
But bado haikuwa serious.
Haikuwa serious.
serious. Nilikuwa na nini ilikuwa imenifanya nifungue TikTok? Kuna client aliitisha nini?
Kuna client alikuwa amesema alikuwa anataka, there was a client who wanted watu, I think influencers or something. So alienda akatuambia, by the way, you guys download this, then when the work comes I'll tell you what to do. Then apparently hakuwahi come, but tulifungua account, then ikakatwa hapo. I think hapo ndio ilianzia.
Alafu ukaanza kuwa serious lini?
Oh.
As in, hey, babe, you're big on TikTok as well. Acha hizo, acha kujidharau.
Wacha nikwambie kitu by the way, you ni frustrate na TikTok ni I tend to think commercial dancers, they don't do so well on TikTok. Wale wase ukiingia hapo by the way ufanye kitu, I don't want to say ufala, sorry to say, but something that is not serious, people will receive it with so much feelings manze, mpaka uko zile za kwani I'm in the wrong career ama what is happening? That is why at times TikTok me will take a step back because na feelingi not intimidated, but I feel my work is not really appreciated.
Appreciate.
I want to be a professional dancer. I want people to emulate. I want kids wakiangalia waseme, "Me, I want to be a dancer," because that is the path I want to take. Sitaki mtoi akiangalia nasema, na watu wanadansaje vibaya vibaya." I want a kid mwenye ana watch hiyo video yangu ako inspired aseme, "Mom, tunaweza tafuta huu mwalimu anifunze." That is why I dance. That is why I do it, because I believe there's someone who looks at my videos and says, "I would love to be a dancer in future." So kwa TikTok kidogo naangalianga naona wa manze, sijui kwa nini commercial Kenyan dancers tuna struggle, but it's fine.
Yeah.
Him by then ananiencourage sahi kukuwa serious. Sio mimi by then nikiachwa.
TikTok ungefanya.
Ai, TikTok nilikuwa na do slow motion.
But I think problem ya tuseme problem ya industry yetu ya Kenya as a whole, entertainment industry, is that comedy ime blow up. So people receive, as in people consume comedy so much that ukifanya kitu ingine, maybe dance ama, that's why una find hata mwimbaji ukiwa an upcoming, it's very hard for watu kukureceive tu hivyo once, you understand? But ukianza tu kufanya comedy hivi, ukianza tu hata as an upcoming, watu wataanza kukureceive because comedy inakuwa consumed more. So unapata that's why hata hiyo kitu Beba nasema hapo, oh.
It's okay.
Kitu Beba nasema ni unacheka. Kitu Beba nasema ni professional dancers hawafanyi vizuri kwa TikTok because TikTok watu wanaenda kuconsume more of comedy ish, watu wanaenda kurelieve stress na nini, you understand? So bado hiyo ndio hata kitu research sahii tunafanya ni how to merge comedy na dance na bado ikuwe ni entertaining na bado ni professional, because the word professional sisi hatutoi hapo. Yes, lazima sisi ndo to make sure sisi ni kama gatekeepers wa industry, lazima to make sure hata wale wanafanya TikTok kitu si usema saa zingine si meet tunaongea mentoring, tunawaambia unaweza fanya hizo steps, kama ni kufanya hizi mavitu nini, same same styles, it's okay because it's maybe ndio inakuuza up nje na pia inakuletea unga, but bado if you are a dancer lazima utrain professionally, lazima ujue your body lines, lazima ujue your energy, lazima ujue sahii ukiitwa corporate show na wadosi wakae wamevaa suti na wamekuwekea stage uperform, bado utaperform na mke wapige makofi, you understand? Because kwa dance kuna vitu mbili, kuna social dance na kuna theatrical ama professional dance. So hao wana focus more on social dance, which is ni hizo vitu nini na hizo. Unajua kwanza kwa job, kuitwa job utaitwa maybe road show, maybe uitwe concert kuhype, si hata kuperform as main, you understand? But ukitrain professionally, then now unaweza itwa na unaweza stand peke yako na uperform mbele ya watu wengi na wa appreciate, waone wenyewe nimeona value for money. Yes.
Mama, can you remember the first video you appeared in, music video you appeared in as a dancer?
The first one.
Ni Habida.
Ya Habida.
Ya Habida.
I was a trainee then. Sijui hata ilikuwa inaitwa nini.
Oh, ilikuwa kitambo.
Yeah.
15 years ago.
Not 15.
Not 15.
Just kidding though.
Not 15. I think
2011 ama 2010. 2011.
2011.
I think it was around 2011.
no, it wasn't 20, 20, no. Sikumbuki, but ukikumbuka tawaambia. But then I was a trainee. Ile ya ukweli.
So still learning.
What? I'm still learning, but unaona ka potential.
Mm-hmm.
So hawa ndo walikuwa seniors hiyo time, because tulikuwa na seniors, trainees, intermediates hivyo. So mi nilikuwa huko chini. So before ufikie hii level unawaangalia hivi. Yeah, I think that was the first video I appeared in.
Yeah.
And from my breakthrough video, what it was?
What was your breakthrough video? Sorry, Mama.
Short and sweet.
Yeah, short and sweet. Yeah, maybe it was short and sweet, but like I always say,
But by the I can answer that. Your first breakthrough video wasn't a music video. It was a challenge by Sauti Sol.
by Sauti Sol, Mbozi za Malwa.
The song was called Mbozi za Malwa, featuring Bebe, is it Bebe Cool ama Bobby?
Bebe Cool, yeah.
Bebe Cool, yes, Mbozi za Malwa. So we did a choreography in the house, we shot it and then we posted.
Oh, together?
Then it's no.
Or yeah.
Me, I was just recording her.
Okay.
Yes. Then it went viral. Then we were like, wow, oh, this thing is really working. So I think that was the first video that went viral that people started to know. And everybody on Sauti Sol's page started asking for, hey, where's this girl? She was supposed to win, blah, blah, blah. Because there was some cash prize, right?
Yeah, I think 50K, something like that.
But she never won. I think somebody else won now.
Mm-hmm.
So that was her first video, actually.
Yeah.
Viral.
Yes.
Viral video.
Yeah. And then of course, short and sweet, timely video. I call it that way.
Yeah.
Ilikuwa times, I think hiyo time ndio, because nilikuwa nimefanya videos and people used to know me, because pia kuperform nilikuwa na perform sana. Tungeenda shows na ukose Aggie.
Watu wangeuliza.
Watu walikuwa wanaulizana, "Where is that small girl?
Yeah. Where's Aggie?
Where is she?" You see, I had favor from the word go.
Yeah.
So I think for me, sasa Kenya ndio ikuje kujua the whole let me say the whole world. Yeah.
Mm.
So I think it was through Short and Sweet.
Short and sweet.
Yes.
Do you still have that jumpsuit, by the way?
I have it. I have two of them.
Uh-huh.
I still have them.
Ndio tukiona umevaa leo na kesho.
Hatakangi kuvaa. Nilimwambia avae, amekataa mpaka wa leo.
Why?
Amekataa, imagine.
Mm-hmm.
But I understand it.
Hiyo mimi isha.
I understand because we didn't want people
To
Mm.
pia to associate the brand with
keep associating me
With an outfit.
the hiyo ingekuwa kama comedy.
with that outfit always.
Unaona comedians venye mtu akiwa comedian ako na signature attire, which is okay.
Mm.
Kwa comedy it's okay, but as a dancer unavaa so many characters.
It's okay. Yeah.
Leo ukiitwa ufanye salsa lazima ukae kama mtu wa salsa, ukiitwa ufanye hip hop lazima ukae. So una find that huwezi kuwa tu na nguo moja yenye una performing nayo, you understand?
Mm. Yeah.
Yes. Na story ingine yenye watu wajua about Short and Sweet, babe, ni that morning of the shoot. By the way, we didn't plan. Venye amesema favor yake inakuanga tu hivyo.
Mm.
God ako na favor yake. Mimi mwenyewe nilifika kwa set, sikuwa najua nani anaenda kuplay part gani. I swear. We had the choreography, we had everything.
Mm-hmm. Oh, you guys created the choreography of Short and Sweet.
Yeah, we were doing it here.
Yes.
Okay.
So we did it a week earlier. So tukafika siku ya set, then I was like, now what do I do? By then I was confused, but unajua pia ukiwa mwalimu ukiwa confused huwezi ambia students.
Mm-hmm.
So tukafika naulizwa, so nani anafanya part gani, nani anafanya part gani? Then I just went and said, actually she was supposed to do the first verse, the Bien's verse.
The first Bien's verse.
So unaonanga Bien anakuanga na dem.
And he tells me way later, after everything is done.
She was supposed to do that. Mpaka nilikuwa nishaangalia venye ataifanya na Bien.
Mm.
Then at the set, sijui mbona niliona Bien ni mrefu sana na yeye ni mfupi. Ama there was just some thinking, then nikasema no, she won't do it. Then I told the other girl is called Keith, Keith, now you will do this part. Then yeye nikamweka kwa part ya Nyashinski.
Nyashinski sasa. And you killed it.
Na hiyo ndio part sasa ilienda ikablow.
Yeah.
Yenyewe favor ya God iko na wewe.
Si ndio? By the see effort, see human effort.
Mm.
Hiyo ndio kitu watu understand. I think once you're favored and once grace iko upon you, kila kitu ni smooth.
Zina align.
Yeah.
Say that again, Manze Juu. Hey, that's true. That's very true.
Acha niache. Nitasema.
Ongeza volume, ongeza volume.
Ongeza volume, ongeza volume. Aya, so Aggie, acha tu niulize swali ufala kidogo.
At least ni
Relax. Unaishi Roysa bado? Unakumbuka nini?
si Roysambu, hata sijawahi ishi Roysambu.
Ile nini? Nguo yake ilipatikana.
Hiyo ni mtu alikuwa ameweka. Hata hatujawahi ishi Roysambu, by the way.
Hata tujawahi.
Hatujawahi ishi Roysambu. Our life tumeispend hapa Ngara. Apparently, no one knew tulikuwa tunaishi hapa Ngara for the longest
Desai Road. Oh, by the
Nguo yako ilionekana uji uko babe.
time. Si mtu I think mtu alikuwa amebuy, si ndio? And then akahang.
Oh, zinafanana.
Si hiyo nguo by the way ilitembea sana, watu walibuy sana.
By the hiyo nguo ilibaiwa. Mpaka ikaisha kwa market. There's a time tulitafuta tukasema sasa tuzinunue zote, then mtu akitaka sisi tuuze, but by then zilikuwa zishaisha
By the way, ingekuwa
Zilikuwa zishaisha zote.
zote. Ziliisha. Zilibaiwa mpaka Germany, mpaka kuna show mpaka Germany wali order. I think hata ni wao provide. Zikabaiwa hivi, yani it was crazy.
Walai. Aya, so let's now come to, should I say parenthood kidogo tu. To you see, there's some beautiful something growing over here.
Na kwani
Kadansa.
Ka someone,
akik leo?
Kadansa ama pilot.
kadansa. Kadansa. Ushaanza kwa African parent.
Footballer. Footballer ndiye at least analipwa weekly.
Footballer. Lakini ana kick. Ashaanza kukick.
Ana kikingi na nguvu.
Ana kick sijui kwa nini sahi ya kick.
Tungeona tu.
Anapiganga tu masama.
Aya, so vile, okay, how did you get to know you're blessed, you are pregnant?
What?
Ulisikia tu ma signs ama it was planned?
No.
So ulikuwa tu unajua enyewe hii imekuja already.
But then this baby was never planned. We didn't even plan for it. We were not even on zinaitangwaje family planning method, hatukua. That is for 8 years.
Kwa hivyo nasema ilikuwa roro we baby.
Sio hivyo.
Eh.
Nasi
PG.
No, I just want people to understand how this baby came about.
Aya. Mm-hmm.
Hakuwa ameplaniwa and we didn't even have the thought of tunataka kukuwa na mtoi.
Ah.
And like I said, for the last years, life imekuwa tu hivyo. So it took me like a month Kujua niko pregnant simply because I was having sijui ka nafaa niseme hii part, niseme tu
Gani? Sema, but we filter.
Yeah, sasa huko umefilter tu.
ni feels, eh? So when I'm having my periods, nilikuwa na signs, most of them, as in nilikuwa naumwa sana na boobs. So that was the only sign. So I had it and it perceived zimefura nini nini. So I was like, I called my sis, nikamuuliza, "We sis, mtu akiwa na ball anaumangwa na nini?" Akaniambia, "Eh, mtu umwa." So at the back of my mind I'm like, but I think ni periods, but I think so. I think I took the first test, that is like after one month. I did self testing, then nikaona lines mbili, niko zile za uko sure? I don't want to be so excited because I think it's something that I was running through my mind. How does it feel to be pregnant? I would love to be pregnant. So I didn't want to be so excited and at the same time then ikute haiko.
So kushtuka. Unajua normally kama iko planned ungekuwa like, "Oh my God, I'm pregnant.
Sikushtuka.
What next?"
Sikushtuka. Maybe I had a feeling maybe it was the right time. I just don't know why. I was so okay with it, like siku hata worried he might not even be willing, but I was like, excited, maybe hii ndio time tunafaa kulea mtoi. And I think after a week nikaenda sasa kwa lab vizuri and I got tested. Akaniambia, "I think you're pregnant." Yeah, and that is how I got to know I was pregnant.
Yeah.
He was not around, by the way. Yeah, nikamngoja kama nimshow.
Ali break news aje kwako, by the way?
Oh.
Acha. Did she come with the balloons? Boom, I'm pregnant.
What?
Make sure umefilter hiyo part.
Filter.
Okay, so what happened? So I was not around. I was doing some project. I was doing some project in Coastal. Then so when I came back, sijui tulikuwa tumekosania nini hiyo siku.
Oh no.
The day I, no, is it? Yeah, it's the day we is it the day I came?
It was before.
It was before. Yeah, it was before tulikuwa tumekosana. Then when around ma 4 3 4 hapo. Then ikafika time ya kulala jioni after dinner, whatever. So tukaenda bed. Hatuongeleshani. Then sijui akasema nini, akaniambia, "And by then I'm pregnant."
Kauliza na so casually. Wow.
Nikakula pause kwa bed. Unaona ile unakaanga hivi unaangalia ceiling. Nikasema, "Hey, ama nijua amejama amesema hivyo." But then unaona pia mimi kitu sikushtuka juu I think for the longest time pia mimi nimekuwa nataka mtoi. Not pressure ya wazazi na nini, hizo ziko na family, hiyo ni society yetu venye iko. But nilikuwa na feel niko in a position ya kulea mtoto sahi. Yes. So I wasn't that kushtukwad ama nini, but kitu tu ilinishtua ni hiyo usiku juu the way she gave me the news, that was not appropriate.
That was not what I planned.
Sikulala, sikulala juu sasa nashindwa tu, ai, but then mpaka asubuhi I didn't sleep.
Amkuongeleshana after that, by the I'm pregnant akalala.
Akalala. Sasa mi nimewachwa hapo na think, haki ya Mungu, mpaka asubuhi.
Wameru tuko na shida.
Asubuhi ndio nikamuuliza, unajua sasa lazima muongee. Nikamuuliza, ile kitu ulikuwa umesema, ulisema aje?
Uko serious?
Akarudia, nikasema, "Oh, okay." Nikasema tu, "God, thank you. I know this is the right time na hii ni plan yako." And we saw tukasameana, tukarudiana.
So mkasameheana. Mkaacha kujam. So, how's the journey been, by the way? As
By the way, my journey has been so smooth. Sijakuwa hata na morning sickness, sijui nausea, hizo vitu zote sina. But I was even asking, "Ai, huyu mtu yako sawa?" 'Cause sijakuwa na hizo vitu mingi nasikianga watu wako nazo. Mine, I think I will call it a very easy pregnancy. Ile hatuna cravings, hatuna, sina.
Hakuna cravings like kumamsha nataka samosa wewe wewe
Iko ice cream, chocolate,
Babe, nakuamshanga. Ninataka hizo vitu.
but ziko kwa nyumba.
Ziko kwa nyumba. But it's not something that you will be like ati nakuamsha in the middle of the night.
lazima ukwe nayo.
But the craving ni maji tu. I'm just drinking water.
Maji.
Maji, by the way.
Na pia hiyo ni advice ya kama bibi yako ni pregnant na anapenda kitu, buy, weka kwa nyumba, hautaamshwa.
Wallahi.
Ataamka na ende kwa fridge.
Hebu ambia wanaume pale nje.
Sawa? If your girl is pregnant ama your bibi yako, look for ile kitu craving ako nayo, kama ni pizza, kama ni ice cream, kama ni choku, zibuy alafu weke tu kwa hao,
That's a lie. Ukiitisha pizza.
Pizza sitaharibika.
eka kwa fridge. A pizza inaweza kaa 2 days, unaweka tu kwa microwave, una warm.
So akiniamshanga nawambia iko kwa fridge.
Amewaadvise vibaya.
Saa zingine by then naamkanga, alafu pia yeye huamka mbele yangu most of the time. So napatanga shaenda kakula. So napatanga sha kunywa breakfast yake ya kwanza, alafu nakuja
Babe, unadanganya. Unajua unadanganya.
Hapana. Babe, wewe kula mara ngapi? Sema ukweli.
Once.
Eh?
Once.
Hakuna kitu kama hiyo. Snacks, I wish hata ungeona fridge. Snacks zimejaa hivi.
Walai.
Snacks. Wow.
Haya, how did you break the news to your parents now? Did your parents know you were dating, by the way, before that?
They know for the longest time.
They know for the longest time.
For the longest time, yeah.
So sa vile mliwa break your news aje, like mom, dad, huh? Oh, we are like this, like this.
Over the phone. Babe, hebu sema venye uliambia.
Hebu sema.
Mi niliambia mamangu over the phone.
Uliambia mamako aje?
Actually, what happened is I didn't even know my sister was also pregnant. So tulikuwa pregnant at the same time. That is something that has never happened. Because I think that's her third child. So tulikuwa vile aliniambia, yeah, pia mi niko na mimba, niko zile, "Ai, what is going on?" And so when we were having a, nikacall mamangu and nikamuuliza, "Umesikia sister yangu ako na mimba?" Akaniambia, "Yeah, ako na mimba." Then I was like, do I tell her niko na mimba pia ama sina? Then I told her, by the mom, pia sisi tunangoja kamtoto. That is what I told her.
Her reaction?
She was like, "Ow!" She, as in she screamed kwa simu, akazile akacheka.
Hebu sema na Kimeru.
Akacheka, sitasema.
Sema akimori mami.
Eh.
Atuibwe.
Ari.
Kanini?
Na ari. Uh-uh.
Sawa sawa.
Sasa imagine I only told my mom. So sijui ka aliambia babangu. Sijaambia babangu, by the way, but my mom's reaction was like, I think it's something ilikuwa wa at last tumepata katoto kengine, at last from the first born ndo huu mtoi. And she literally calls me every day.
Every day.
And like, "Uko aje?
Every day.
Una feel aje?"
Haki ya Mungu.
Because ile, "Mom, niko sawa." "Hausikii hata uchungu?" Niko sawa, mom." As in she's really concerned about how I'm doing.
Yeah.
And sijui it's something that imemuexcite kukua shosho one more time.
Yeah.
Yeah, that's how. Yes, sijui baadhi aliambia mamake aje.
Yako iko months? 5 months.
Ui.
Tuko masafa nini the last bado mbili tumalize.
Bado mbili.
Moja hata una shida ukiinsist ni mbili
Bado mbili.
Oh, uko 8 months.
na ni moja. Yeah.
Yako haijafika, mimi nilikuwa na expect 8 months inakuanga huku.
Ako 7. Anaweka mkono hivi.
I
Anaweka mkono hivi.
Anakuwa mababas.
know, but
Oh, babas.
I think pia inalingana na mwili. 'Cause kama ni kukula, sina kula.
Oh.
Eh, sana.
Nakula sana, nakula sana. Hata nikienda hosi au maidens uniuliza, "Unakula?" Naambia nakula sana. But I think mwili pia iko na different way of receiving. Sijui cause my sister was like, "Wow, huku."
Yeah. Well, I can imagine. So, me that's me 5 months.
Yeah, but mimi kangu kako tu hapa.
Eh. Haya, and your family walichukuliaje?
Ah, familia yangu wenye walichukuliaje, babe? I think unajua kwanza mimi by the pressure ishatoka kwa familia yangu. So I think it was good news to them when I told them that we are expecting. Au by then walikuwa na pressure.
You already been pressurized. Eh, tunataka mjukuu.
Si ndio. Niliambiwa because niko na siblings wengine, kuna wengine washapata watoi na nini. So my parents were like, hata we tunataka mtoto nini. For the longest time nawaambianga nyi tulieni.
I hope hiyo pressure ikukuja kwa Aggie.
Ah, haikukuja. Haikukuja. Hata nilikuwa na mprotect, hata sikuwa namwambia.
Oh, hakuwa namwambia. Aha.
So nika deal nayo tu, unajua pia si lazima uambie bibi kila kitu.
Yeah.
Zingine zile unaona zitamhurt pia unazichunga, ukijua leo tunasema unachunga, una filter.
Unakanyagia.
Then unajua venye unamwambia. So when I broke the news, they were happy. I broke the news to my mom, I think, alafu akaambia dad, but they were okay with it.
Yeah.
So it wasn't a big deal, but they were very happy. Yes, that finally.
Yeah. And the social media in-laws, this is where now you know you guys are in the limelight nyinyi wote, si ndio? Sasa ile ndio ulikuja hata huko kwa limelight kiplani cause tulikujua aje Oscar?
Mimi na venye mi napendanga kuwa nyuma.
Lakini tulikujua aje?
By the way, sipendangi kuwa mbele ya kamera, najua.
Aya, so vile uli make dance ya kwanza sasa uko na ball. Yaani sasa inanotisika yenyewe Aggie ako na ball. What was acha tuanze, what was people's reactions? Did you get the negative vibe? Ama people like congratulations? Ulipata
Negative.
some yeah bad comments pale? And what video was that, if you can remember?
No.
The first time you create watu, yani ilikuwa noticeable sana.
Si ni ya juzi tulifanya.
Ni ya juzi.
Hii yenye
Ile ingine,
Ya Willy Paul.
umeexpose tumbo, yeah.
ile unaona ile ya Dhiambo, ile dance ya Dhiambo.
Adhiambo hakuna mtu anajua tulikuwa na mimba.
Watu hawajui, but kuna watu walikuwa washaanza kususpect, wanasema, "Ah, hiyo tumbo nini?"
Na ya pia ya Nameless yenye tulifanya ume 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 donjo.
Umedonjo, Back it up.
Oh, back it up.
Pia kuna watu walikuwa na mention vitu kadhaa, but tulikuwa tunazilenga, but we knew they were right.
Nauliza, mko sure?
Mko sure kwani mtu hawezi kula ashibe?
Ashibe.
Then finally some kafanya hii yenye sasa hata ukatufungulia tumbo tukaona.
Yes. And that was his idea, not mine.
Yeah, because reserve.
Because I'm very reserved.
Yeah.
But mi hata sikuwa nataka ikue kwa.
Out there. Lakini ulifikiriaje? Like wewe ndio uko nyuma ya kamera, lakini ikikuja story kama hii, you're okay with putting it mbele ya kamera, as in, yeah.
Yeah, mi niko sawa because she's a professional dancer. So nilikuwa namwambia first of all, number one, kama mimi niko okay na hiyo mimba, mimi sijali kitu mtu mwingine atasema. So we will do whatever we want to do with it. Bora si obscene ama anything, tutaifanya because ni sisi tunajibamba. Kumbuka venye nilikwambia our first video ilikuwa ni sisi tujibambe kwanza kabla tupatie watu.
Bambe mwingine.
So me I was okay with it. Yeye pia akasema, "Are you okay?" Nikamwambia sawa, then let's do it. Why not? So tuichukue, nikamwambia mtu wote akicomment vibaya mimi nitakuja ni deal na yeye hapo ndani.
Plus I think imefika mahali haiwezi hata fichika. Hata nikijaribu kuvaa nguo gani, hiyo si kukula
Sikukula hiyo.
Wataiona.
by the cause by the nguo zangu saa hii hazinitoshi. If it's not something that ilikuwa ina stretch, hazinitoshi.
Hazinitoshi, hata hiyo amevaa ni nguo yangu.
Yaani babe unachoma tu. Hivi tu.
Aya, si ni yangu.
Nani alishona?
Ukweli semwe ni yangu.
Nani alishona?
Eh?
Nani alishona?
Oh, ulizishona mbili.
Haya.
Wait, mimi then niko in between fight. Mimi sitaki.
Ah, ah.
I get it though.
Yeah.
Alafu sasa, how do you maintain your flexibility in this state bado? You know, hey, kwa hiyo dance move hata umenishinda. Kama hujui kudance, hujui kudance.
Hapo hatuja dance hata.
Hata tujada.
Hatuja dance.
Hakuna kitu umefanya hapo.
Ai, hiyo ni walkover.
But how do you like maintain your flexibility at a size? Do you work out ama how do you maintain yourself?
By the way, I don't work out. Nime work out.
Once once. Si
Sahii ndo nimeanza
Ile
sana, but
juzi juzi.
akijisikia.
once, yes.
'Cause nilikuwa na feel wacha nipe time nisimshake, as in nisishtue mtoi. 'Cause nilikuwa bado na think
And I was popping.
I was popping.
This my parents.
These my parents. Yeah, I think stereotype ya watu ilikuwa imenifika mahali kwa kichwa na think walisema kama hajafika 4 months usifanye activity, anaweza toka. So at the end of the day niko zile za hapana, Agi, usi work sana. But nimekuwa niki work sana kwa hizo miezi, hata more than any other time. Wakati imefika around 6 hapo 7 ndio nimeitone down. By the way, nimeacha kufanya kazi sana, but sahii nafanya a bit of stretches kwa nyumba. But I'll go back and say, ukijenga mwili yako, the longer you take to build your body, the longer it will take for you to stay flexible.
Fit. Yeah.
Because I think ni miaka yenye nimefanya tizi sana ndio imenifanya mpaka saa hii niko tu sawa.
Bado uko fit.
Yeah.
And then personally napenda kudance in heels because that's a challenge yenye inakuanga naonanga watu wengi hawatakangi kufanya, because pia ina kustrengthen in terms of mwili, though watu wananiambia niache.
Yeah.
Nitaacha, but mosmos mosmos,
Lakini bado.
Utaacha.
Aya.
Utaacha ama utafanya kidogo.
kidogo tu, kidogo tu.
Kidogo.
So kulikuwa na opinion poll some time back and we were asking, ungeenda, okay, will you accompany Aggie kwa labor ward?
Lazima.
Will the man accompany a lady kwa labor ward?
Yes. Yeah, mimi of course lazima nikuwe hapo. Kama sahi clinic zote nimekuwa sijaikosa hata moja, si ndio babe?
Kwa labor ward na yeye.
Hata nimemwamsha tunaenda. So labor ward, niko ndani mbaya mbaya. Mbaya mbaya. Labda dokia nifukuze. Na lazima nitie karao nitolewe.
Wallahi, and you're okay with that?
Me, by the way, kama hayuko hatuendi. He knows, by the way. If I always say he's my support system.
Yeah.
So wakati hayuko na feel kuna kitu ina miss, na feel bado Aggie si complete. So he has to be there because huyo ni Aggie, atakuwa anajifungua, si the brand.
Yeah. So, do you already have plans for the baby? Like, mko na venye mna visualize nataka mtoto wangu akue dancer, mtamkazia ama chenye nataka tu akue?
Hatujui hata. Mi by that I was even asking him, will you be good parents? Because sijui nitaanzia wapi. I have no idea.
Hakuna script though.
I know I have no idea. Juzi hata ndo nilikuwa nafunzwa kufunga pampers.
I was like, what? Hii kitu I think najua, naonanga kwa nini, kwa adverts.
Adverts, eh.
But sasa kuifanya practically, na pia I think ni roho yangu ni si ndogo, but ikifika ni sijui tu nini, tumavi tu nini, sijui.
Imefika home sasa.
But I think tukifika hiyo part, tukifika ni hiyo siku, I think we'll cross that bridge tukifika.
Yeah.
But I don't know how we are going to be as parents, but I just hope tutakuwa the best parents huo mtu yeye anaweza kuwa na yeye.
Yeah.
No, yeah, best friends, best parents, no restrictions, lakini of course kiboko lazima, hiyo lazima.
Tutakuwa best parents. Ah, hiyo lazima akapitie.
Ata who is the disciplinarian by the way hapa? Mnaona kama ni nani atakuwa anachapa mtu sana?
Huyu anachapanga paka.
Huyu achapangi.
So na atakuwa anachapa mtoto sana.
No, si kuchapa, ni kudiscipline.
Discipline.
Hizo paka zimezoea tabia mbaya.
Wallahi.
Mimi wakisikianga nikiongea wanakimbia wanaenda kulala.
Aki Aggie akiongea.
Ai, anawafanyanga mpaka hivi, wako tu na nikitokea mbio. But ni discipline si ati.
Yeah. Will you prefer CS ama unataka the normal?
Hey, I've been praying for the normal, natural one, sitaki CS. Because this is not where my career ends. I'll still be dancing.
Yeah.
So I'm just praying for the normal delivery because my career needs to move on, needs to go on.
Yeah, definitely.
So hiyo ni one of my prayer items.
Yeah.
Na pia watu huko nje mniombee.
Manze mtuombe.
Yeah.
We'll pray for you kabisa kabisa kabisa. Haya, what do you expect from you guys 2022? After kujifungua, you planning to come back to dance immediately ama utajipea your 3 months off?
Ile wanaume wanaambiwa
Ile 3 months paternity leave.
No, hatutaki.
Utaki paternity leave?
No, mimi nimekataa hiyo kitu.
Hata utaki paternity leave?
Ah, ile 2 weeks hata ipunguzwe kwetu 1 week. Tuendelee na kazi, tutafutie familia.
So like for you, paternity leave is not for you.
ana evade.
No, it's not for me.
Ana evade ndio asifanye nini kazi kwa nyumba.
Kwa nyumba. So will you give yourself a break ama utaendelea wewe kama mami?
Not sure, but I hope nitaendelea because like I said, sitaki hizo stereotypes za society zinaingie kwa kichwa. Ile like you're not supposed to dance too much, you're not supposed to do this, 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 this when you're pregnant. To me that's a stereotype, and everyone chooses how they want their life to be. So ukitaka, cause hata ukiangalia, for example, let me say of akina Ciara, akina Beyonce, sahii wako na almost 3 kids. How do they look?
Amazing.
Celine Dion anakaa aje? Huyo mama ni mzee. It's all in your head.
Yeah.
So kama nataka life yangu iendelee and dance is a career, to me it's not that it was a hobby. So lazima nirudi back kwa tizi, nirudi form. Ngojeni 6 pack. Ni muna zitakuwa 9, 12.
Hey, we are serious. Hey.
12 pack.
12 pack.
Aya, so let me direct this to you. What changes have you noticed in her? Moods, these 9 months, how has it been? Wewe kama someone unamkali. Of course, yeye hata notice the changes, but wewe, the receiving end ndio ina feelingi.
Oh, yeah.
So, Mchome kidogo.
Changes. Nimchome, nichome babe.
Choma tu, lakini ujue utaenda wapi.
That's a good one.
Wacha nichome sasa, nichome, nachoma.
Choma. Fun.
So by the changes, siwezi sema ni negative. To me ni positive. Juu kitu nimerealize sasa of late anapenda, yani anapenda tu nikuwe karibu naye saa zote. Yani saa zote, by then nikiwa saa zingine ako bedroom, niko sitting room. Babe, unakuja, hakuna kitu anataka kuambia.
Oh.
Tena narudi. Sasa saa zingine na feeling, saa zingine hata nanitanga, na nyamaza tu. Na nyamaza, najua ataniita, ataniita, then awache. Juu hakuna kitu anataka kuniambia. But tena akiniita naenda. Tena nikienda saa zingine tunakaa tu as in the change nasema ni positive juu imetu bring pia pamoja, closer pamoja. Siku hizi hata tunaamkanga asubuhi kusoma kitabu pamoja. Yaani anataka tu tukae pamoja. Yes, which is a good thing, na I think pia baby ndiye anaitisha hivyo. So kama ameitisha hivyo mapema, that means we will be good parents.
Is it a boy or a girl?
Don't know.
Not yet. Hata tutaki kujua.
Ah, amtaki kujua, mtaki kwa surprise.
Nilikuwa nimebuy nguo za nini madema, alafu nikutane za boy. Tutamvalisha hizo.
So mtaona tu zile unisex.
Tutamvalisha hizo hiyo siku.
But tuna plan kujua baadaye.
Aya, sawa.
Tulisema maybe a month two ama nini hapo tuta.
9 months hivyo. Si mko a month tu already. Oh, huyu hutaki kuamini.
Ni si mimi na believe ni two.
Huyu hataki kuamini. Ni two more.
Ni two to go.
Aya, sawa. Aggie, as we tukimaliza, tafadhali give the ladies and everyone of course a parting shot, yeah, a message, alafu pia tupe advice kama madem.
Wenye wako na ball na bado wanataka kuendelea na dance.
Nakana, we, hii ndio ya kwanza. To everyone out there, don't be pressured. Ukiona life za watu zinaendelea kwa social media, ama maybe unaona your neighbor, things are going well for them, it's okay. Be thankful life yako iko mahali iko. And make as many mistakes as you can, because hiyo ndio learning process. Because ukisema you sit back and you don't make any mistake, you'll never know kesho nini ita happen. People always fear like, ninaishi kwa wazazi, sitaki kuhama, rent itatoka. You will never know mahali itatoka. So you need to move, ufungue nyumba 1-2 times, then utajua, wait, nilikosea hapa na hapa na hapa, and this is how I'm supposed to do it and rectify it. And then when you set your goals, guys, usitake kuziachieve zote at the same time. It's not possible. Kuwa na daily process ya kuachieve hizo goals zako. Pole pole tu, jipe time. Usicompete na fame ya Aggie, usicompete na fame sijui ya nani. And we cannot all be famous. Just know whatever God has prepared for you, it'll come eventually. Whether it's in 10 years, 1 year, 1 month, 2 days, it still come. So pray for your portion, be patient, and above all, work towards your goal. No kitu unataka kufanya kwa life. Kama unataka kukuwa dancer, go back, sit back, and structure, useme, this is the kind of a dancer I want to be. I want to be a professional dancer. I want to learn hii na hii skill. Then you start working towards it. Usingoje mtu mwingine akuja kufunze. Kuna YouTube. Ingia YouTube, tafuta hizo videos, learn, jenga mwili yako kwanza, then the rest comes easy. Yeah? So be on your own time, si time ya mtu mwingine. And always pray humbly, as in omba God before ufanye kitu yote unafanya. Because my life, it's a prayer system, as in all through. Si ati me I'm very prayerful, no, I'm not. But the minute I made one prayer, ndio ilienda iki open doors za life yangu. So stay hopeful and believe in yourself. Kupata ball, by the way, to me imekuja kama blessing. Watu wengine wananiuliza ati usikii uchungu kidance? Sisikii uchungu. It's just a baby that is inside. Ako huko ndani. Yeah, maybe ana enjoy. Sisikii uchungu. So, and I'm more happier right now, right babe? Si ndio? I'm more happier, by the way, from this pregnancy, and believe you can do anything. Si ati hiyo mimba inaku Exactly.
Limit.
It does not limit you. It's your head, it's your mind that limits your ability. So, nawapenda wasee.
Aya. Mr. Oscar. Aya. Oscar ones. Aya. So, tupe parting shots.
Yes.
Give an advice to the dads or out there, or dads to be dancers.
Oh. Oh, dads and dads to be, first of all. Msiogope, msiogope hii challenge. Kwanza lazima tujue sahi, by the dunia imechange, si kama kitambo. Kitambo najua ungepata ball nini, oh noma, wazazi, society, ule amepata mimba, sijui alifanya ile kitu. Hapana. Usiogope, embrace hiyo kitu imekam, because kumbuka mtoi ni God huleta mtoi, si ndio? So kama amemleta, lazima atamleta na sahani yake. So usiogope, mtoi atakam na sahani yake na atakuwa mtu anafaa kuwa kwa life, si ndio? As long as you be good parents. Then kwa dancers, nataka kuambia, nataka kuwa nemia tu zile smart goals. Tunajua lazima ukuwe na goal, usi dance tu. Juu kudance na kupost ni kudance na kupost tu. You must have a vision of where you want to be, maybe in 2 or 5 years time. As Aggie said, it takes time. It takes time. Na kublow up kwa social media isikuchoche ufikirie ume make it. You've not made it. Deep down unajua you cannot lie to yourself. Unajua vizuri you still need to work more, si ndio? So I'll say them, you need to make smart goals. So S inamaanisha specific goal, M ni measurable goal, A ni attainable goal, R ni reliable goal, and T ni time bound. Lazima ujipatie time, venyewe tumesema 2 ama 3 years, ama unaweza sema hata 3 months. Kuna short term goals na kuna long term goals. Once umeziweka na umeziandika, you will always know ukifika training space what to train on. Utajua kama hauna nguvu za miguu, utakuwa unafanya squats na kuwakia. Kama mkono ndio haina nguvu, utakuwa unaziwakia because you know what you want to be and you know your goals. But kama hujui, utaingia kwa training space, uta waste time, energy and money. Kumbuka time is money. Sawa?
Thank you.
Before I let you go, tafadhalini. Harusi ni lini? Mimi nataka kwa flower girl. When is the wedding?
Wedding hiyo tutawa update, tutawaambia.
Mtatupea content.
Hiyo lazima ikuwe content.
But when is it though?
No, hatuwezi sema.
Not anytime soon. Ama kuna ruracio kwanza, of course.
Not now, juu venye tumesema pia si kuna venye tume make plans zetu, so tutawaambia tu ikifika.
Jipanga.
Tutakucall.
Oh, yeah, mkoa we.
Tutakucall.
Worry.
Na mtafanya private wedding. Will you opt for a private wedding ama normal like public wedding? Acha tu niulize hiyo tu kwanza.
Private.
Personally unge.
Private.
Well,
Why?
Private.
Mbona? Na mko in the public eye, so tunataka kuja pia sisi tudandie.
Saa zingine wanasema usieke nini zako huko nje kwa kila mtu aone.
sana.
As in dreams zako ama achievements zako usizi expose sana kwa watu. Ni the same thing that happens. Bible inasema hii mkono ikifanya kitu ingine isijue. It's the same thing. If kuna goals uko nazo and umeziachieve, usizieke huko nje watu wajue. Not everyone is happy when you're doing good,
For you.
Flourishing.
yeah? So I would love a private wedding just for your privacy, because I love keeping my family very private. Sipendi kuanika huko nje, because najua nikiwanika huko nje life zao zinaenda kukua chaotic. So I love to conserve them. Mimi nikuwe huko nje lakini watu wasijue nani ako after Aggie. So that is why I would love for it to be private.
Na wewe?
Private tu.
So nyinyi team Nyashinski, team nani, jana nani walifanya
Ah, team nani?
Guardian.
Guardian?
Guardian Angel, eh.
Guardian.
Sisi ni hiyo team.
Ehe.
Eh.
Aya, sawa, asanteni sana. We hope to hear from you again very soon. Hiyo harusi mnaweza tuleta hapa, tutawa publicizea, msijali. Aya, thank you so much.
Sawa. Na hiyo story ya kudance na ball unaionaje?
Kudance na ball.
Aendelee ama
Endelea babe. What? Mimi umenishinda walai, honestly. Ona, na si chocha.
Juu umesema tutaendelea.
But sasa mbona unasikia that is my career. Compare those two things.
No, sasa si bado sasa unaweza fanya for fun, ni sawa.
No, I'm just saying, but then that is something I would want people to stop doing. Stop trying to compare yourself na Aggie, because that is her career. Ni kama saa hii mimi nianze kuimba, mwanze kunicompare na Beyonce.
Yeah.
It is not even possible because
But unajua kuimba.
wacha kunini. Sasa abu ona umespill beans.
Unajua kuimba. Oh, sawa.
Na tulikuwa tuwa surprise.
Sawa.
Na release ngoma 2022.
Anyway, yeah, so nikitoa challenge, don't be afraid to do it. Fanya hivyo vibaya vibaya vibaya, hivyo ndivyo pia mimi nililearn. Nilijulia tu hapa kudance. So don't try to compare yourself ati ama ufeel discouraged because Aggie ametoa move ingine na uwezi. Enda ung'ang'ane, utajua mwili yako ala, kumbe kuna kitu inaweza fanya na sikuwa najua from those small small videos that we do.
Yeah.
Yeah, so stop comparing yourself. Life manze ni wewe, hakuna kopi ingine, ni wewe peke yako.
Yeah. But me team positive, endelea kudance. If you're having fun, kama you're comfortable, endelea. Continue doing it with the help of, si ndio?
Kwanza tukidance ndio mtu yeye anafurahia. Ana dance
Sana.
Kana kick
sana.
Kwanza akisikia muziki ana kick.
kick kick. Walai.
Akisikia muziki.
Ana kickingi sana.
For real.
Na anajua mkono yake.
Akiguza na?
Nikimguza anaanzanga ana dance.
Akimguza na kick.
For real? Oh my God. Okay. Well, maybe by the way, natafuta bwana. Ah, anyway, just kidding though. Alafu hii industry yetu by the way, kidogo kidogo siku hizi tumependa clout. Na mimi sijaona kwa clout yoyote. Hebu kwanza niambieni by the way, mbona mpendi clouds? Mbona mpendi clouds? Na watu wanasema ndio ina sell.
Sidhani brand yetu sidhani tuta build brand on clout juu easy come easy go, venye nilisema easy come easy go. So kama clout imecome vi easy, pia itaenda hivyo vi easy. So sidhani tuko interested sana in clout. Kitu yote tunasema sisi ni real. Kama ni fact ni fact. Yes.
Yeah, same. I think for me, clout haijai kuwa something I would want my brand to grow on. Mi nataka tu nikuwe tu ule msee easy. Sitaki kuwa kwa controversy pia, I don't want to do that. Because na believe kila kitu iko na purpose yake. And pia the audience you want to reach, it's up to you the way you want to do it. But for me nataka nifanye ni ile tu najua nimeisweatia kupata audience, but in the right way. Yeah.
Alafu kuna ka story kanaenda through, Kanadia Arrow Bwoy Jalang'o eti alienda ka spill the beans kabla wa spill. Hebu What will you say by the mse, okay, say uko in the same, tuseme kama kuna bolcho huko elo, like if Nadia is pregnant, like for real, you're pregnant, right? Would you wish anyone kwenda kukusemea kuja kutuambia sisi kama hujatuambia?
What? To me, I don't think it's a problem. Depends with mtu vile anataka life yake ikuwe run. If you want it to be like unataka ikue isikue huko nje to people, then you'll feel hurt. Like mi sipendi ikikuwa huko nje. But it all depends with pia relationship yenu na huo msee, because na feel we have so much ongoing between artists that you never know what is true and what is a lie. Yeah, so if pia alienda akasema Nadia is pregnant, if she's not, me I think hiyo ni kitu hata ufai hata kuirespond. Though najua media inatafuta sana respond, but to me ningenyamaza tu and just let things ease off na ziende. But depends with how the relationship you guys have, because mi na feel Nadia, Arrow Bwoy and Jalango relationship yao ni, as in ni kubwa. There's nothing that can come maybe in between them. So whatever they said, he said, they didn't say, it's not true. I think hiyo ni part yao, how they want to run their business. Na pia maybe there might be something that is coming up, wana try kupush.
Yeah.
Clout.
So you never know.
I do in a second.
To hope tu si clout. But kitu naweza sema ni what Nadia and Arrow Bwoy needed to do kama walikuwa kwa Jalango ya ukweli ni kumwambia that ABCD is happening, but please do not tell it to other people before we do. Maybe it's us to share the information. Juu Jalango pia ako nje. You get? Ni kama sasa hivi venye uko hapa, then unajua ukiniambia nisiambie watu ulikuwa umevaa koti ya red na watu hawajui, sitasema, you understand? But kama ulivaa koti ya red na ukuje na tuachane bila we kuniambia, mi naweza kuja next time niambie wasee, ah, by the way, hata Makena alikam alikuwa amevaa koti ya red, you understand?
Yeah.
So sijafanya mistake, ni wewe uko ni show. So ni iko two ways, but I hope to yes, communication is key.
Communication is key.
Sema, ambia wasee, by the way, kwanza close friends ambianeni. Hata sisi we did the same, tuliambia wasee, manze hatutaki kusema sahi, wacha sisi tutasema time yetu ikifika.
Yeah.
Yeah, and they respected that.
Yeah. Alafu pia mmekuwa kwa industry nyinyi kama baba zetu kiplani ama big brother na big sister. Sawa? Acha baba kidogo ni mzee.
Tuzeesha sana.
Baba ni mubabas.
Ni mubabas.
Babas.
So we ni nyinyi sister yetu, brother zetu wakubwa. Shakila jana amecome out, ni jana ama ni juzi, akasema oh, Eric Omondi game yake iko chini, iko sijui wamefanya thrice. Yani umeelewa? So what babe, as a lady in the industry, what's your take on that? Was it really necessary?
Wah, mi wacha nikwambie, mi I think sexuality, be it one, the gender side, na pia ikifika in terms of performances, mi kwangu I think those are things that need to be kept as a secret. We don't need to know how many people umekuwa nao. We don't need to know huyu anaperformaje kwa bed, because at the end of the day bado mtaenda and you'll do the same thing no matter what you're trying to chase. At the end of the day, it's your name that inago inachafuka, because that's the society. Sahii if mwanaume amelala na 100 women, he's a hero. Society stereotype. But kama ni dem amelala tu hata na machali watatu, huyu anaitwa nini? I would not want to say that word.
HOE.
Yes. So it's about how you want people to perceive you, because there are so many secrets out there that people don't know until sisi wenyewe tukuje tuseme, ama until someone anafeel wamekosana, now this is the time I want to. Then the next time we will see them together. So at the end of the day, keep your mouth shut. Whatever you guys do, kama umefunga milango, no one cares. No one is interested. Because wanasemanga siri ya watu wawili wanajifunika blanketi moja, wachana nao.
Sana.
So don't tell us your matters. Ji conserve wewe as a lady, because kuna brand huko nje itataka kukutumia. And we all know vile feminism inakuwa viewed kwa hii country. So leo ukikosana, ukisikia dem amesikijua amepatikana sijui wapi, the next time you won't feel like, you won't hear corporate ikienda kumtafuta, because you're setting something kwa society. So depends with who do you want to work with. Brand yako unataka iende wapi?
Because as for brands, I think that is where the mistake is coming in. As a brand, you need to see nataka kuwork na nani, nani atakubali kuwork na mimi. Kama ni kampani ya condom, it's fine. Kama ni Safaricom, they will not do it. Because oh, it's about family, it's about brand and ethics.
Yeah.
Yeah, so it's about you.
But hiyo hata kampani ya Ngodha haiwezi kubali.
Kampani?
Ya Ngodha.
Kwa nini?
Hutaki kunini?
Ah, juu hiyo pia hawataki kuwa associated na vitu kama hizo. But kitu tunaweza sema
Ngoja ni family oriented pia. Aya, sawa, on a serious note.
On a serious note, kama mwalimu sasa wa kufundisha branding na Big Brother, branding ni perception.
Na Big Brother pia.
It's what people see ama what you put out there for people to see. So if you want to brand yourself, kama hivyo venye huyu amesema, venye Aggie amesema, ukitaka kujibrand side ya wewe ni mtu mchafu, that is the brand that people, that is the perception that you're giving people. If you want to brand yourself as a clean person, pia that is what people will take, you understand? And everybody has their own brands that they need to build. So if you want to put a face on your brand, a face that is dirty, that is you. But just remember, internet never Exactly.
Forgets.
And if you want to do clean content also and put a face, a good face on your clean brand, then internet will also not forget. Yeah, that's what I can say.
Aya. So Aggie, this one goes out to you. Eric Omondi na Bien wako na grudge.
Bald man experience.
Na wako na grudge.
Bald na Rastaman.
Aya, hebu tuambie sa Bald na huyu mwingine. Na huyu Eric Omondi.
Aya, mko sure kuna beef?
Mimi sijui.
Sidhani kuna beef. It's a
Because you've worked with Bien, so
I've worked with Bien, I've worked with Eric, and I know how Eric operates. Mi najua vizuri sana. Na Bien pia anajua vile Bien ana operate.
Sasa tulifanya.
So those two people, like I always say, kama politicians, politicians are not enemies. Watatupiana majina pa maneno hapa na pale, but they are not. You'll find them wamekaa chini, wanakunywa mashampagne. Same thing na Eric, hata washindo wakieka sijui ID number, sijui nani nani ameiba nini.
nani ameiba nini?
Imagine hata hiyo process ya kuiba, as in kurekod as in it's just vile tu ilianza na Konshens, akianza kuleta noma kuhusu Konshens.
Kurekodi wakiiba wanachukua.
Then what happened? He was the MC kwa event. So you were like, me, I think people need to understand marketing vile inawaki Kenya, and what our artists make us see is not what is there.
Yeah.
Because ukiwapata out of social media, they are really good friends. They are really different people wenye unaweza kaa chini na kuadvise. But kwa social media ukicomment kitu yoyote, atakuja, hata kama anakujua, na atakuja na kuongelesha vibaya, just because they need to put, sitaki kusema it's something they need to put out there ndio wase wa receive that, because Kenyans wamezoea sana controversies ndio zina sell.
Yeah.
And if you are positive, wewe wacha kupretend una bo hii life z sijui Aggie amekosana na nani, sasa hapo ndio tuko.
Unabo
Tulijua.
Tulijua tu ilikuwa tu nini, but hamjui nini inaendelea between me and tulisha textiana tukaambiana we ngoja hii beef tuipeleke mpaka juu.
escalate kwanza eh.
Yeah, so I don't think those guys have beef. They don't have beef. But it's the marketing. They are selling their brands and we are consuming it.
Yeah.
So let's continue
It's
And we are still talking.
consuming it.
entertainment. Yeah, it's entertainment.
Tuna choose side ya kunini, ya kusupport. Kama uta support Eric ama
Yeah.
Ah.
Bien.
Kama we ni bald ama we uko na nywele, mimi niko kwa nywele.
Yeah.
But hizi dread zako ni za miaka ngapi? Wait, vile alikuja, me was like, wait, hizi dread yani zinafika. Utaonyesha? Hata
Mahali zinafika na amezikata.
ni za miaka ngapi hizi? Na amezikata?
Nimekata, eh.
Ni za miaka ngapi?
Ni kama 10 years, but nimezikatakata pia kwa hiyo process.
Would you consider kuweka dread pia?
I once had them. I once had dread but nikatoa.
Unaweza consider permanent? Ama you love your hair, you love experimenting?
This is a brand already, so sitaki, sijui kama naweza,
It's a brand image.
Huwezi haribu for now.
it's an image. Yeah, so no. Hajasema ni mimi mtengeneza dread. Unaona vile anani
Oh, by the way, kwa wale wase wote.
Pea bibi credits baba.
Yeah, first of all, I want to thank my wife. Guys, by the way, ni yeye unimake nywele.
boss style.
Ni yeye unimake nywele, but kuna base zingine nimepata msee mwingine pia na nimake fiti.
Umepata competition?
But eh?
Oh.
Oh. Ah, no.
Anasema ati ana relieve stress.
Yeye ndio number one. Yeye ndio number one.
Oh, okay.
Eh.
Haya. Sawa, asanteni. Thank you so much, guys. This has been our time. I'm your girl Makena. Until next time, God bless.